Serikali mpya ya mpito ya nchini Syria imetangaza mabadiliko makubwa katika vitabu vya shule, hatua ambayo imezua ghadhabu kutoka kwa wazazi, walimu na vikundi vya haki za binadamu. Marekebisho hayo yaliyotangazwa Jumatano yanahusu vitabu vya historia, dini na sayansi kwa madarasa ya kwanza hadi 12, yakiondoa maudhui yanayohusishwa na utawala uliopinduliwa wa Assad, huku yakianzisha masimulizi mapya ya kiitikadi. Mabadiliko hayo yanajiri baada ya kuondolewa kwa Rais Bashar al-Assad mnamo Disemba 8 kupitia shambulio lililoongozwa na waasi wa Kiislamu. Serikali ya mpito ambayo inaongozwa na Hayat Tahrir al-Sham HTS, kundi lililokuwa tawi la Al-Qaeda, imeamuru kuondolewa kwa maudhui ya kusifu chama cha Baath, utawala wa Assad na vipengele vya kitamaduni vya kabla ya Uislamu. Aidha, marekebisho hayo yanajumuisha kufutwa kwa somo la mageuzi ya binadamu kutoka vitabu vya sayansi na kubadilisha maneno kama ukoloni wa Ottoman kuwa utawala wa Ottoman. Fadwa, mama wa watoto wawili wa shule huko Damascus, alieleza wasiwasi wake kuhusu mabadiliko hayo, akisema unaweza kuondoa marejeleo ya Assad na utawala wake, lakini huwezi kufuta historia au kuficha sayansi, alisema kupitia mahojiano na VOA. Hili si swala la kisiasa, linahusu mustakabali wa watoto wetu, aliongeza. Walimu pia wameelezea wasiwasi wao. Yusuf Ahmed, mwalimu wa Syria, alikosoa haraka mchakato huo akisema mabadiliko makubwa kama haya yanahitaji uvumilivu, utaalamu na ushirikishwaji. Marekebisho haya ya upande mmoja yanaweza kuwa na athari za muda mrefu kwa elimu. Rami Jara, mwandishi wa habari mashuhuri wa Syria, alisisitiza haja ya mfumo shirikishi kwa ajili ya mabadiliko ya mtaala. Bila uwakilishi wa makundi yote ya jamii, mabadiliko haya yanaweza kuzidisha mgawanyiko wa kijamii, aliandika kwenye mitandao ya kijamii. Marekebisho hayo pia yanajumuisha maudhui tata ya kidini. Kwa mfano, maelezo ya baadhi ya aya za Quran sasa yanataja wazi Wayahudi na Wakristo kama makundi yaliyomkasirisha Mungu. Kikundi cha Assyrian Monitor for Human Rights kilikemea hatua hiyo, kikisema kinachochea chuki za kidini na kudhoofisha mila ya Syria ya kuishi pamoja. Viongozi wa HTS wameahidi serikali ya mpito shirikishi inayowakilisha utofauti wa Syria. Hata hivyo, wakosoaji wanasema vitendo vyao vinapingana na madai hayo. Kundi hili linashinikiza itikadi yake, Ahmed alisema, akiongeza kuwa HTS inaonekana kutafuta kuwaridhisha washirika wao wa Kituruki kupitia baadhi ya marekebisho. Uturuki, ambayo ni mdhamini mkuu wa waasi, imeahidi kusaidia watawala wapya wa Syria katika kujenga upya miundo ya kisiasa na kiuchumi ya nchi hiyo. Ingawa baadhi ya marekebisho kama kuondoa maudhui ya kumsifu Assad yanaonekana kuwa mazuri, mengi yanaibua wasiwasi mkubwa kuhusu siasa katika elimu. Akijibu ukosoaji, waziri wa elimu Nazir Al-Kadri alitetea mabadiliko hayo akisema yanalenga kusahihisha makosa katika mtaala wa Kiislamu wa utawala wa zamani na kubadilisha bendera ya enzi Assad na bendera ya mapinduzi ya Syria. Hata hivyo, aliongeza kuwa kamati itachunguza zaidi mitaala hiyo. Wataalamu wanaonya kuwa vitabu vipya vinaonesha mwelekeo kutoka kwa masimulizi ya kitaifa hadi ya Kiislamu kuhusu historia ya Syria, jambo linaloibua maswali kuhusu mustakabali wa elimu katika nchi hiyo iliyokumbwa na vita. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.